E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Yapo mastori kibao ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi kuna kitu ambacho ameweza kukiandika Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nikasema ngoja nikupitishe na ufahamu ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika, akiwa analenga baadhi ya vitu, lakini kubwa ameweza kufunguka hali ya mahusiano yake pamoja na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani anaitwa Sarah. So tusafiri pamoja na tujue ni kitu gani ambacho ameweza kukiandika. Minute official PMTZ underscore, that's my IG name, ni follow pale. Unyama utazidi kuwa ni mwingi na mastori kibao utazidi kuyapata kupitia ukurasa wangu wa Instagram. So post yake ya kwanza ambayo ameweza kuiandika Harmonize, ameweza kuandika leo sijalewa kabisa, ila kuna kitu lazima niongee, utanichukuliaje utajua wewe. Hiyo ndio post yake ya kwanza. Kisha akaendelea kwa kuandika kwamba kuna uongo mwingine ukiukalia kimya unageuka ukweli, narudi soon, kumbuka hashtag sijalewa, I am too serious. Yaani kuonyesha kwamba kile ambacho anakiandika anamaanisha. Basi ameweza kuandika ile hashtag yake ambayo mara kibao sana amekuwa akiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba akilewa kuna baadhi ya vitu ambavyo ataweza kufunguka. So leo amedai kwamba hajalewa, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo anatamani kuweza kushare na mashabiki zake ambao wamekuwa wakimfuatilia. Akaendelea kwa kuandika kwamba nakaaga chini na tazama safari yangu jinsi ilivyo ngumu, vikwazo, vitisho, fitna, majungu, kuumizwa, masimango, lakini still Mungu ananionyesha njia nyingine bora zaidi na kunipatia riziki. Mafanikio nilionayo ukilinganisha na umri wangu, kiukweli ashukuriwe Mungu. Namba 1, miaka 29. 2, maarufu star. Namba 3, nina afya bora, akamaliza na emoji ya kushukuru. 4, naweza kuwasaidia wazazi wangu, ndugu. Namba 5, nina mtoto wa kike, mashallah. Namba 6, vijisenti, vijigari, vijinyumba, akamaliza na emoji fulani vya kuweza kushukuru. Lakini akaendelea kwa kuandika kwamba wakati mwingine kuonja mtungi kidogo sio mbaya, ni burudani. Nimeongea hivi kwa sababu nishaanza ona comment za wajuaji, o sijui anakunywa sana, ana mawazo ya mapenzi. Akamaliza na emoji fulani hivi, kisha akaendelea kwa kuandika kwa ex gani? Ex zangu wote ni washikaji zangu, ni swala la maamuzi tu, nirudi wapi. Wakunifanya nilewe chakali ya yupo, sijalewa, sitokuja kulewa. Hiyo ni posti yake ya tatu. Lakini posti nyingine akaendelea kwa kuandika tena, kuna baadhi ya medias zimeenda mbali hadi kwenye show yangu last week. Speaking of that, nilipangwa niwe wa mwisho kama ilivyo jadi. Tena siku hizi nitaanza kukataa kumaliza show, maana haya ndiyo malipo ya kuwa mkarimu. Nimepanda jukwani saa 9 na dakika 45, ukiachilia matatizo ya kiufundi ambayo siwezi eleza zaidi. Ni kawaida kutokea. Sauti Sol is the one of best band in Africa. Walijitahidi sana. In love, I love it. Kila mtu alifurahi. Swali je, ningeanza mimi then Konde Gang wote wakaondoka mle ndani, wangeamshaje? Achilia mbali hilo, playlist yangu ilianza na nyimbo za slow mwanzoni za maua mengi. Kitendo cha BFF kutotokea pia kilinikata kidogo. Mwijaku alijitahidi sana, akamaliza na emoji ya kucheka. Next time sitowaambia nimemwalika yeyote. Anyways, Dar es Salaam nawatangazia show ya kufungia mwaka soon. Nilikuwa sijalewa wala silewi, wa kunifanya nilewe hayupo. Mimi ni rafiki wa kila niliwahi kuwa naye, naamini ana maana kubwa kwangu, iwe mbaya au nzuri. Akamaliza na emoji fulani vya kopa. Ikafuata posti nyingine ambayo amemposti Sarah aliyekuwa mpenzi wake huyo wa zamani na kuandika, Imagine Sarah ni mwanangu, tunapiga story sasa, kitu gani au ex gani wa kunifanya nilewe, ninywe nilewe? Max zangu wote ni wanangu. Sometimes naamwaga tu kuchangamsha Instagram, sina kinyongo na yeyote tuliowahi kushare kitanda kimoja, na niwaambie kwenye kazi zao, mahusiano yao sinywi kupitiliza, najipongeza tu. Mfano hapa nishapiga zangu, akaweka ki glasi fulani cha wine, baada ya chakula sijalewa hata. Akamaliza na posti nyingine ambayo ameandika, sijui niwatilie tu ngoma niite sijalewa au ndo watanielewa. Guys, ulevi ulininenepesha kipindi nina stress kutoka kwenye lebo, ndio kitu pekee kilichonipa mawazo, ila mliponipokea na kusimama na mimi mpaka leo, nao mimi ni tajiri kijana, sio msanii tena. So ukisikia nimekunywa champagne just to digest food, tajiri halewi. Yaani Harmonize anaeleza kwamba mkimsikia amelewa yanafanya kwa ajili ya kufanya mmeng'enyo tu wa chakula, ila tajiri huwa halewi. Hivyo hizi ni baadhi ya posti ambazo ameweza kuziandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ukitazama hapa ameweza kukanusha baadhi ya vitu ikiwa ni mahusiano mabaya pamoja na watu ambao wamewahi kuwa wapenzi wake akiwemo Sarah, lakini pia amewalenga pia watu kama Kajala, lakini pia baadhi ya wengine kama Wolper ambao kwa namna moja ama nyingine amewahi kushare nao kitanda kimoja kipindi ambapo wapo kwenye mahusiano. Lakini pia ameweza kudondosha lawama kupitia show ambayo aliweza kuifanya pale Superdome Masaki, na ni moja kati ya show ambayo watu wengi walikuwa wanaeleza kwamba kipindi ambapo Harmonize anafanya performance, kuna baadhi ya watu walikuwa wanaondoka kuonyesha kwamba tayari wamemsubiri kwa kitambo fulani vikirefu, afu mwana amechelewa. Na sababu ambayo ameweza kuiainisha hapa ni kwamba kipindi ambapo anasubiri kulikuwa na marekebisho ambayo yalikuwa yanafanyika kiasi cha kumpelekea yeye kuendelea kusubiri. Lakini pia ameweza kutoa shout za nguvu kwa Sauti Sol kwa kile ambacho aliweza kukionyesha kwenye performance ambayo waliweza kuifanya. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Harmonize anakilenga hapa ni kuweza kuonyesha kwamba bwana ya ulevi ambao anaufanya ni ulevi fulani hivi wa kumeng'enya tu chakula, lakini pia ana mahusiano mazuri na washikaji zake ambao wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano. Na kitu kingine ni kwamba medias ambazo zimekuwa zikimsupport, lakini pia watu ambao wamekuwa wakimsupport, ameonyesha kwamba ana appreciate, na ulevi pekee ambao amewahi kuufanya ni ulevi kipindi ambapo anatoka kwenye record label ya WCB na kuanza kufungua lebo yake ya Konde Gang, ndio kitu pekee ambacho kilimpa stress. Lakini baada ya kuweza kupokea love kutoka kwa mashabiki na watu wengine, akaona bwana, mbona sio mbunge wala nini, bora niweze kufanya mbanga zangu nyingine na ziendelee kuniingizia hela na sio kuendelea kudate kwenye mahusiano wala stress za vitu vingine vyovyote ambavyo watu wamekuwa wakimuhusisha navyo. Lakini pia kitu kingine ameweza kumlenga BFF wake ambaye kwa sasa anazunguka naye sana mjini, ikiwa amemtengenezea t-shirt, lakini pia aliweza kutoa promise kwamba huenda kuna mtu ambaye ameweza kubandika picha yoyote ya Hamisa Mobetto, lakini pia picha yake ataweza kutoa zawadi ya shilingi 500,000 kabla ya kwenda ya kuelekea pale nchini Marekani ya kuendelea kufanya mishe zake nyingine. Tumeweza kuona tayari amekwisha kuprint t-shirt zake na kuandika BFF. Sasa hatujui kama ni kulenga tu BFF kawaida au kuna jambo lingine ambalo Harmonize amekuwa akilihitaji kutoka kwa mtu mzima, kutoka kwa mwanamitindo, mfanyabiashara Hamisa Mobetto ambaye pia kwa sasa yupo kwenye mahusiano na Kevin Sowax, jamaa fulani hivi kutoka majuu huko. Bwana, till next time, minute official PMTZ_. Usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuturn on notification na kuwa mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea.